Akizungumza na waandishi wa habari, mkurugenzi mkuu wa Mamlaka ya Dawa na Vifaa Tiba nchini Adam Fimbo amesema kuwa kupitia mradi huo wa miaka 2.5 wa kuimarisha mifumo utakuwa na tija kubwa, na maeneo ambayo wanafanyia majaribio ni pamoja na malaria, TB na ukimwi, na wapo tayari kuhakikisha dawa zinafanyiwa majaribio kabla ya kutumiwa na binadamu.
Majaribio ya dawa, tumepokea fedha kwa ajili ya kuweka mifumo ambayo itahakikisha kwamba wale wote ambao wanataka kufanya utafiti ndani ya nchi wanafanya utafiti kwa mujibu wa taratibu zilizowekwa. Kwa hiyo fedha ambazo tumezipokea zinatusaidia katika kuweka miongozo mizuri inayofanana, kuweza kufanya mafunzo kwa wataalamu wetu kwenye masuala mazima ya kupitisha majaribio ya dawa nchini, lakini lengo pana likiwa ni kulinda watu ambao wanashiriki kwenye majaribio ya dawa. Kwenye sekta ya dawa huwezi kuruhusu dawa itumike hadi ifanyiwe majaribio, na majaribio yanaanzia kwa wanyama, alafu baadaye yanafanyika kwa binadamu. Kwa hiyo ni kwa ajili ya kufanya kwa ajili ya dawa, chanjo za ukimwi, malaria na TB ndio nyingi zaidi. Majaribio mengi yanafanyika kwenye hayo maeneo, kwa sababu ndio maeneo ambayo, kwa mfano kama malaria, tunahitaji chanjo ya malaria kwa mfano kwa ajili ya kujikinga. Eneo la HIV dawa bado zinaendelea kuvumbuliwa, kwa majaribio mengi yanafanyika kwenye eneo hilo. Upande wa TB pia kutokana na mwingiliano wa malaria, amini wa HIV na TB, pia kuna majaribio mengi yanafanyika kwenye hilo eneo. Kwa ndio maeneo makubwa hasa ambayo tunapokea maombi yake Tanzania hapa.
Kwa upande wake, Profesa Blandina Theophil, mkurugenzi Kilimanjaro Clinical Research, amesema kuwa lazima kuwepo na maadili katika shughuli za utafiti.
Tunashiriki katika tafiti mbalimbali na tunajua sana umuhimu wa mradi huu. Kwa mradi ule wa kwanza kabisa ambao uliitwa SMART, kwa Kiingereza ulijulikana kama Streamlining Medical Ethics Review in Tanzania, yani kwa ajili ya kusaidia vibali vya tafiti kuweza kutoka kwa haraka na kwa wakati, kuwawezesha watafiti kufanya tafiti. Kwa hiyo katika mradi ule wa awali, sisi tukiwa kama wadau na kama chuo kikuu kishiriki chenye kamati ya maadili ndani ya chuo, tuliweza kusaidiwa kutengeneza curriculum kwa ajili ya kufundisha ethics au tuseme maadili ya tafiti, na curriculum hiyo tumeweza kuitumia katika vyuo vyetu vya KCMC, na baadhi ya vyuo vimekuwa vikiomba kutumia curriculum hiyo, ni pamoja na chuo chetu cha Dodoma University. Lakini kwa mradi huu sasa wa Ascent, kwa sababu ule mtaala tuliotengeneza tumekuwa tukiutumia kufundisha kwamba mwalimu lazima awe darasani na wanaopata kufundishwa ni wale wanafunzi walioko darasani tu. Lakini kwa sababu tunajua kwamba hii elimu ya utafiti na maadili ya tafiti inahitajika kwa watafiti walio wengi zaidi na pia kwa wanafunzi walio wengi zaidi, basi tukaona kwamba katika mradi huu uweze kutusaidia kutumia njia ya mtandao ili.
Hata hivyo, Dr. Ame Masemo, mratibu wa utafiti shirika la udhibiti dawa na chakula Zanzibar ZAHIL, amesema kuwa kwa Zanzibar masuala ya utafiti bado wako nyuma na hata tafiti zinazofanywa nyingi haziwafikii walengwa, zinaishia kwenye makabrasha.
Swala zima la tafiti bado sana. Kwa hiyo watu wanafanya tafiti, lakini mambo yale ya ethics hayazingatiwi sana. Taasisi nyingi sana, lakini sasa unakuta mwisho wa siku hawafanyi ile dissemination, kwa sababu taasisi, mtu yote ambaye ni mtafiti anatakiwa a disseminate zile result au findings kwa ajili ya policy decisions. Kwa hiyo nadhani huu mradi pia utasaidia kuwa facilitate watu ili waweze ku disseminate zile findings zao kwa ajili ya policy makers waweze kuzifanyia kazi. Mwamko sio mzuri sana, watu wanafanya tafiti lakini wanaishia nazo mitaani au wana.
Akrem Kumbata, Mlimani TV, elimu kwanza.